Sogea nikakununulie, maana wewe bwana wewe mchezo kwanza kulialia hapa nitakosa kuvalisha. Angalia. Angalia mamako. Shabuka mamako. Niangalie basi. Mtoto mzuri anavalishwa socks jamani. Tulia huko. Yeye anataka kudondoka hilo. Ndio, unaangalia nini juu? Wewe una shida gani baba Sabi?
Hamna. Ni ndoto tu.
Pole. Sasa ndoto ndo unashtuka hivyo?
Nilikuwa navuka barabara. Sasa katika kuvuka barabara, yani nipo katikati ya barabara, alafu gari kaja na spidi ikanifungia breki kali sana. Ndio maana nimeshtuka mke wangu, nimeshtua sana.
Sasa hiyo ndoto ina maana gani jamani? Eh? Hiyo ndoto ina maana gani? Pole.
Sijaelewa hata kuelewa. Asante.
Pole. Alafu baba Sabi, hebu mimi naomba kukuuliza kitu. Unajua hili wiki lote mimi sikuelewi baba Sabi. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unaonekana yani una mawazo ya mbali. Pole mwanangu. Unaonekana ni mtu ambaye una mawazo ya mbali, yani kwamba ni mtu ambaye una mawazo, una mawazo, una mawazo. Sasa sielewi kwa sababu kuna muda hata ukikaa mwenyewe hivi unaonekana uko mbali kimawazo. Naweza nikafika mimi hivi usinione na usijue kama niko hapo. Kwa hiyo sijajua ni shida ni nini. Mama. Kwani sijaelewa, yani ni nini kinakusumbua mume wangu? Hebu niambie niweke wazi. Mimi ndio mkeo. Hebu niweke wazi kwanza.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Wasiwasi wa nini? Nimeshakuambia mimi niko sawa. Eh? Na kama kitu hakiko sawa, kwa nini sikwambie tujadili? Na mke mwingine zaidi yako mimi? Amini hivyo kwamba kungekuwa na jambo linanisumbua basi ningekuambia tukakaa tukajadili likaisha. Lakini hamna chochote kinasumbua chochote, hamna chochote kile. Ni ndoto tu ndo nakwambia, nimeota ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya ndo imeshtua hivi. Lakini hamna chochote chochote kile, hamna yani. Sawa? Kuwa na amani. Kama ningekuwa na jambo linanisumbua, mimi ningeshakwambia tukajadili tukaisha. Lakini sina jambo lolote linalonisumbua mimi.
Kwa ni ndoto tu.
Ya, ni ndoto.
Kweli?
Ni kweli mke wangu, niamini au?
Sawa kama ni ndoto. Ila pia kama kuna vitu unanificha, unashindwa kunieleza wazi, unanificha, basi ipo siku utakuja kuniambia mwenyewe, utaniambia. Umesikia? Utaniambia tu. Maana naona sikuelewi kabisa. Yaani najaribu kukuangalia lakini naona uko sawa. Ila kama niambia ni ndoto tu basi sawa. Sina shida.
Baba Sabi. Mbona upo mbali hivi? Shida nini?
Asa tu maisha. Vipi?
Poa. Vipi?
Safi.
Ila alafu nilisahau mume wangu. Na ujumbe wako.
Nini tena?
Kuna ujumbe wako kutoka kwa mjumbe.
Kwa mjumbe? Kuna nini tena?
Tusandikie mate na wino upo. Ah, wewe vipi?
Hamna.
Baba Sabi, una shida gani?
Hamna tatizo. Vipi, barua iko wapi?
Kwani unatazama nini huko?
Hamna.
Vipi mume wangu, mbona umeshtuka?
Hapana. Na barua inahusu wito, sijajua ananiitia nini. Sijajua tena wajumbe. Pengine nataka kuongea na raia wake, siwezi jua. Ila ni wito tu.
Sawa Baba Sabi, mimi nipo ndani.
Sawa, mimi napunga upepo kidogo hapa.
Haya, poa. Ah.
Yaani hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Huyu mzee nakutana naye sana. Yaani nashangaa ananifuatilia. Lakini anachonifuatilia ni kipi sikijui mimi. Wala yeye mwenyewe simfahamu. Na huyo msichana sasa si anaumwa si kapotelea kwangu pale. Mimi siujui ukweli wowote kuhusu huyo msichana mjumbe. Unaona? Kwa sababu kama ni mgonjwa, sio akamtafuta hata hospitalini basi. Lakini huyu mzee anazidi kuleta ndugu zake pale kwangu, yeye mwenyewe mara kwa mara muona pale kwangu, sielewi kwa kweli.
Jamani, mimi naona tufanye hili jambo limekwisha tu, si ndio bwana? Sababu nyinyi wote ni majirani, sababu unapomtuhumu mtu umefanya kosa fulani, hali ya kuwa hauna ushahidi wa kutosha, hata kiserikali ni kosa. Akiamua kushtaki pia unaweza kumlipa pia. Umeona bwana? Mimi naona tufanye tu limekwisha. Sababu binti yako si umesema na miaka 21. Ni mkubwa kabisa huyo. Mimi nafikiri tushirikiane kwamba tuende kwa hospitali, polisi, jitahidi kumtafuta. Kama atakuwa amepatikana sawa, lakini sio kwamba kuwekeana kesi za ajabu ajabu kama hivi. Si mnanielewa vizuri? Basi tufanye limeisha hili jambo hivi. Tulifupishe hivi.
Mjumbe, mimi nashukuru hili swala limeisha kwa wema tu. Naamini kuanzia leo hatanifuatafuata tena, si ndio? Maana tutatishiana amani sasa. Mimi naomba muonye tu aache hiyo tabia yake.
Basi sawa.
Dada, kiukweli mimi nashindwa kuelewa. Unajua toka asubuhi, toka nilivyoanza kuzunguka kwenye mahospitali, kwenye vituo vya polisi, sidhani huu mji kama kuna kituo cha polisi nimekibakisha, wala hiyo hospitali ambayo nimeibakisha ni ipi. Sijakuta cha mwili wala humo kituo cha polisi, vyote hivyo sijakuta taarifa yoyote. Sasa nashindwa kuelewa huyu mtoto ameenda wapi, na kama unavyoelewa huyu wanko ambaye ndo tunamtegemea baba wa familia, hamna kitu, haonyeshi hata ushirikiano wowote, kwa sababu wanaume tuko wawili. Mimi nitegemea labda pengine tungeunganisha nguvu ya kwangu na ya kwake tukaendelea kumtafuta.